Mtu anaona kweli Gachagua ni mtu wa violence. Unawekelea Kindiki ati alisaposa akapeana pesa wapi? Watu ambao wameiba Kagio sana sana, watu ambao wameiba Central kuharibu mali ni kwa Kikuyu na ni watu community. Hao community ndio wameibia wenzao, wameiba kuharibu mali. Usikuje hapa kuwekelea mwingine, sababu wamezoea, wametoka nyumbani kuliko acha ukuje hapa ongee mambo nzuri, uulize vile mumekaa Marekani, kama mimi nimekaa 30 years in America, uulize iko namna gani mumesupport Kenya kutoa toa pesa. Unakuja na fitina yako unaambia watu kwa Kilugha ati msitoe pesa, Ruto aende kuiba, asi msitoe pesa. Unataka watu wasitoe pesa wasisaidie family zao nyumbani sababu ya chuki yako. Ati kwa Kikuyu wasitoe pesa kusaidia watume nyumbani sababu Gachagua amekataa. Hiyo ni ukweli. Watu wasitoe pesa sababu Gachagua amekuja Amerika amesema wasitoe pesa, wasitume pesa nyumbani sababu ya Ruto. Ai! Bwana, kuwa na akili bwana. Wacha kubeba watu kama gunia ya maharagwe bwana. Ai! Gachagua, kusema ukweli, hiyo ndio imekutoa nyumbani. Unakuja hapa watu wanataka kukusikia, sio wengi wanakupenda, lakini wanataka kusikia ni nini unaongea. Unaongea Kikuyu. Kama Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akiwa president alikuwa anaongea Kikuyu tupu. Na alikuwa tribalist pia, hata hakujaza watu appointments alikuwa anajaza sana ni kwa Kikuyu. Kila mara Uhuru Kenyatta alikuwa anaongea ni kama baba yake Kenyatta kuongea Kikuyu. Huyu mzee amelala. Kibaki alikuwa shujaa, alikuwa anaongea English, Swahili vizuri, anachekesha watu. Wewe unakuja hapa kwa watu wanataka kukusikiza, unaongea terere, ni kwega, niko ndirakwira terere. Mambo mingi kuliko ongee Kiswahili ama English ndio kila Mkenya ako Amerikani akusikie. Hiyo ndio ile tunaita ukabila. Sio wote wanasikia Kikuyu. Lakini hii maneno ya maandamano, maandamano ni wewe mwanzilishi. Usikuje hapa. Wewe hakuna siku umeamuka bila kutaja Ruto. Huko hapa Amerikani ukienda interview yoyote ni Ruto. Sababu mlikosana, alikufuta kazi. Rais alikuwa akikuachia nchi, anakuja Amerikani ama nchi nyingine, unaenda kwenu, unaenda kumupiga kila siku. Umekuwa kama Boni Khalwale. Aka Boni Khalwale kanafaa haya atolewe hii maneno ya chief whip ya Senate. Sababu yeye kazi yake ni kupiga serikali, ni kupiga serikali kama Gachagua. Gachagua, wewe ndio umejitoa. Wale watu mlianza nao, wakina Kimani Ngunjiri alisema alienda Karen, ulikuwa umefake, ati ulikuwa umetolewa nguo, hukutaka, ulikuwa unataka kusimamisha impeachment. Ulikuwa una fake. Wewe na bibi yako mnaenda kanisani, mnaomba nini? Kama wewe una fake, unatanganyana mbele ya Mungu. Wewe unaenda kanisani kuomba kweli? Wewe na bibi yako ni wa Kristo kweli? Wewe kila siku patara uongelee juu ya maendeleo. Hii muda yote umekuwa deputy president, umefanya nini? Umesema umesaidia kahawa, umesaidia Mount Kenya chai, umesaidia nini? Hakuna kitu yoyote unaongelea juu ya maendeleo. Kila siku ukiamuka, ukienda interview ni juu ya Ruto. Kila siku ukiongea ni juu ya mwanaume ingine. Hakuna kitu ingine period unaongea juu ya Wakenya. Hakuna kitu unaweza sema hii muda yote nimepewa kidogo, nilipeleka empowerment kuchangia akina mama mboga vile tuliwaahidi, boda boda vile Kindiki anafanya kupita Kenya mzima. Kindiki is traversing the entire country kusaidia. Pesa ni ya serikali, badala pesa ikae kwa benki, pesa inaenda allocation, pesa ilitolewa budget. Kindiki anapita round round kuchangia watu, kusaidia watu. Wewe ulikuwa umekalia pesa, hakuna kitu. Saa hiyo unaumwa sababu Kindiki amekupita. Kindiki yako mbele yako. Ndio saa hiyo nataka kumharibia jina ati yeye ndiye alilipa goons. Hakuna goons, wewe ndio uko na goons. Watu walitoka Kiambu Road, walitoka kila pahali, Thika Road. Walikuwa wanaongea lugha gani? Au walikuwa wanaandamana? Walikuwa wanaongea nini Gachagua? Hii Gen Z ni yako. Eh? Yaani unasema goons. Goons aina gani na wewe mwenyewe? Wewe mwenyewe Gachagua. Gachagua, wewe ndio umeharibia Wakikuyu wenzako biashara. Umeharibia Wakikuyu wenzako biashara. Jesus, Mwathani yako show. Yaani Gachagua mtu mkubwa, watu wanaibiwa. Biashara yao imeharibika. Sababu ya wewe Arabu unataka kuwekelea serikali, unataka kuwekelea Kindiki mwana wa Mungu, Mkristo, ati yeye ni alihaya. Alihaya namna gani na watu wanarudisha mali? Hao watu wanarudisha mali waliiba ni kabila gani? Ni kwa Jaluo? Ni kwa Luhya? Ni kwa Kalenjin? Hakuna. Ni kwa watu community ndio waliiba, waliambiwa enda mupole. Mkuje museme ni serikali. Serikali haiwezi fanya hivyo. Wewe na bibi yako sio Wakristo. Afadhali mimi nimetoka kanisa, ninahubiri amani hapa. Wewe sio Mkristo. Wewe tu ni kuroga kwa Kikuyu wachukie Ruto for nothing. Na Ruto anapenda kwa Kikuyu. Hakuna kitu Ruto amefanyia kwa Kikuyu mbaya. Hakuna. Ni fitina yako na Ruto tu. Hakuna kitu. Ruto anapenda kwa Kikuyu. Amewapea kazi. Anawafanyia maendeleo. Wao hutaki hata empowerment, watu wakuje kwenu wachange, unatuma goons kwenda kuharibu. Alafu mseme ni serikali. Ruto ni Mkristo, hana hiyo maneno. Kusema kweli ni Mkristo, hana hiyo maneno. Yaani mtu mkubwa unakuja hapa Marekani, patara uhubiri Injili. Patara uhubiri Injili, uleta amani Kenya hii. Uleta amani. Kila siku unaongea juu ya mwanaume mwingine ni Ruto. Any interview ukiitwa ni juu ya Ruto. Alafu unasema Ruto wakati aliingia Uhuru alikuwa ameweka security agencies walitolewa kina Kinoti nani nani. Wakati Uhuru mtu hata mwenye Uhuru alitoa Kibaki alikuwa ameweka watu kuchunga serikali. Wakikuyu ndio walikuwa tupu. Afadhali huyo ameweka kabila zote. Ruto ameweka watu wa North Eastern, ameweka kutoka Coast, ameweka Western. Sasa ndiye anatengeneza vizuri kila pahali, ana mix, ameweka kwa Jaluo. So angeweka wale watu ya Uhuru. Mtu ukiingia into power unaleta timu yako. Ukai na ile timu ingine, hata wale wanakupikia ni watu yako, unachagua. Yaani uko na hasira. Mtu mkubwa, tuko miaka moja. Kila siku Gachagua ni kuongea juu ya Ruto, hakuna kitu ingine, period. Ni fitina tupu. Wakenya wamechoka na fitina. Fitina yako na bibi yako, achana na Ruto. Yaani ukiamuka ukikuja Marekani ni Ruto. Kesho ukienda church Atlanta, church Wakikuyu wako wengi huko, ni juu ya Ruto unaongea. Ukiwa Massachusetts huko Boston, unaota moto, unaongea Kikuyu huko, unaongea juu ya mwanaume na ni Ruto. Mama wa Maua, asante sana. Mulianza hii safari na Gachagua ukafika ukaangalia hapana. Huyu Gachagua pahali anatupeleka sio kuzuri. Ukapiga pautan. Yule mbunge mama wa Maua, Mary wa Maua, asante sana. Huyu mwingine KRR wa Cheni Kiara. Na wewe angalia miaka yako. Wacha kufuata Gachagua. Gachagua ni mtoto mdogo kwako. Gachagua ni vile ako na mahasira sababu alifutwa kazi, hana kazi. Yaani mwanaume hakuna kitu kingine unaweza ongea ni juu ya William Ruto. Kila siku ukiingia kwa podium, ukienda kanisani ni juu ya William Ruto. Agenda ni William Ruto. William Ruto must go. Hawaambii watu ni nini, kwa nini Ruto aende. Hawaambii mtu kwa nini Ruto aende. Kila siku Ruto must go. Na watu wanasema Ruto must bila kujua. Hata Wakisii wetu saa hii wanasema Ruto must go. Ruto one term. Na mimi ndio wa kwanza nikasema, kila mtu siku hizi anasema, kila mtu. Nikasema wakati wa Moi walisema Moi must go. Naona kila mtu siku hizi anakopi mimi. Wakati wa Kibaki hakuna Mkikuyu alisema Kibaki must go sababu ni Mkikuyu. Wakati wa Uhuru Kenyatta na hakukuwa mzuri. Hawakusema sababu Kikuyu Uhuru ni wetu ni Mkikuyu. Huyu sababu jina yake ni Arap Ruto ndio sababu. Watu wengine kabila zingine slow down.
Hamjui hii vita ya Gachagua imetoka wapi? Hii vita ni ya ukabila, sababu hawataki mtu mwingine akalie kiti. Huyu Ruto ndiye atapeana kabila ingine iongoze. Hakuna mtu mwingine. Ni Ruto tu akimaliza yake ndiye atapeana. Na ni Kindiki. Kindiki ni mtu mzuri sana. Mimi sina chuki, sina ukabila. Watu wanasema Matiang'i wetu ni mzuri. Ukiangalia record ya Matiang'i hata Kisii hakusaidia Mkisii. Hata hakupromote. Ukiuliza tuambie county commanders Kenya mzima hakuna. County commissioners hakuna. Matiang'i akiwa internal security. Kibicho yeye ndiye alikuwa anapanga Wakikuyu anawaweka hapa anawaweka anawainua. Ukiangalia record tuanzie Kisii, maendeleo gani Matiang'i ameleta Kisii? Hakuna. Lakini ukiangalia wa Kisii kuniambia Cosmo Choice, mimi naitwa Choice sio Joyce. Sababu napinga Matiang'i. Hakuna maendeleo yote Matiang'i alileta Kisii. Tuachane Kenya mzima. Hakuna maendeleo kwa jamii ya Omogusii. Matiang'i tunaweza kujivunia ati Matiang'i tumsupport kutoka nyumbani sasa akuwe presidential. Hakuna maendeleo, nothing. Sisi Kisii, yule mtu tunaamini kama angekuwa hai ni PS Mwenda Sake Nyangito. Yeye ndiye atuletea the first level 5 hospital Kisii. Yeye ndiye alikuwa mwanaume. Huyu Professor Ongeri akiwa Ministry of Education hakukuwa mbaya. Hata huyu Maraga tuache asinu kabila alikuwa amepanga panga judiciary vizuri. Maraga alikuwa anasaidia wa Kisii. Lakini Matiang'i ni roho yake chafu, roho ya kujipenda. Analalia pesa. Hii Ministry Interior iko na pesa. Yeye alikuwa anakula peke yake. Peke yake. Peke yake. Hakujali mtu mwingine, anajipenda mwenyewe. Wivu mingi Matiang'i. So nikiwa mimi jamii ya Omogusii huwezi kuniambia ati nini? Hapana. Kuna watu wazuri Kenya hii. Hata huyu PS Omoro ni mzuri sana. I wish akuwe running mate ya Kindiki 2020, uchaguzi itakuwa imeisha. Hatutaki watu wa meeme ya kuongeongea sana, watu wa kuchapa kazi ndio tunahitaji Kenya hii. Sio ati lazima uongee bezi, oh, ndio onekane mwanaume. Hapana. Ni akili. Ni akili. Kwa hivyo leo siongei vibaya juu ya Gachagua, mimi namuongelea sababu ya tabia yake chafu. Kesho Gachagua akiamuka aende kanisani hapo Boston, Massachusetts. Kwa kanisani atakuwa anaongea juu ya Ruto. Angalia yeye kesho ataongea nini? Ni Ruto. Topic ni Ruto, hakuna kitu kingine. Anyway, Gachagua anaenda ni juu ya Ruto, juu ya mwanaume mwingine. Hata amesahau kuongea juu ya bibi yake, amwambia I love you. Hatujasikia akiambia bibi yake vile naambia Wambui I love you Wambui. Nikwendete muno sweet wakwa. Mimi naambiaga bibi yangu namna hiyo. Lakini yeye mwenyewe kila siku ni kama Ruto ndiye amekuwa bibi yake. Ni kama Ruto ndiye amekuwa bibi yake. Mwanaume mtu mkubwa. Unashinda kuongea tu ati one term, one term. Ruto wako na numbers. Mtu asikutanganye. Kwa ground, mimi nikitembea kwa ground, wachana mtu asikuambie nini. Kwa ground Ruto watu wanamtaka. Sababu pahali Gachagua wako hakuna mtu atapiga kura huko. Pahali Gachagua anaendorse mtu hakuna. Sababu Gachagua amejionyesha kuwa mtu mbaya, adui wa Wakenya. Tumeona Wakikuyu wa kusimati. Wengi good leaders. Good leaders, good leaders. Sio huyu ya kubayuka. Mimi naongea ukweli. Naongea ukweli. Hakuna kitu ingine. Ati sahi anaongea harambee ati one term. Ametoka Kenya ameleta hiyo maneno hapa. Ati harambee one term, kila mtu anacheka. Ati sababu sasa Gachagua amesema harambee one term. Watu wana clap. Gachagua ameongea. Gachagua ni mtu bure, wacha tuongee ukweli. Ati harambee one term. Ruto ataenda raundi yake mbili. Kwa nini nasema hivi? Papa ameibigwa kura sana na wale wa kumuibia ni grupu ya kina huyu Gachagua, kina Martha Karua, wa kina Maina Kamanda, wa kina Kibaki amekufa. Papa anakumbuka yale mazuri Ruto alimfanyia, na nilisema kitambo na wakakuja wakazikana, na niliona, na mkiangalia mkirewind vizuri, nilikuwa nimesema before wasikane. Wajaluo wote, Papa ndio special hii Kenya. Papa ndio ako na kura, umupende usimupende. Hao Waluhya wote wanapenda Papa.
Watu wa Coast wote ni Baba. Baba akisema hivi ni hivi. Wajaluo Nyakwar Ramogi wote Wajaluo. Baba amezeeka, anataka kuacha kwa serikali na ni kwa mikono mizuri ya Ruto. Wako kwa serikali. Kura ni mingi. Migori County tuko around 600 registered voters. Homa Bay 600 something. Kisumu close to 700. Siaya 600 registered voters. Hiyo ni 2.5 million ya Wajaluo. Wacha wale wako Kibera Nairobi. Wacha wale wako Nairobi Wajaluo wako wengi registered voters. Waluhya wengi watapigia Ruto kura sababu ya Baba. Coast yote kutoka Kwale, Lamu ndio iko Wakikuyu wengi, kutoka Kwale, Kilifi, Mombasa, hiyo ni kura yote ya Ruto. North Eastern Wasomali wako wengi saa hii 98% wote watapigia ndani Ruto. Hawa Wameru wa Tharaka Nithi, Wameru wengi sababu ya Kindiki watampigia kura. Wakikuyu wengi masemeji, nikirudi bibi yangu na familia yangu, wengi wanapenda Ruto. Watu ambao wanapenda Mungu wanapenda Ruto. Ruto ako na kura mingi kwa Wakikuyu, mingi na cha mingi. Wamasai wachana wale ati Gachagua ameenda, watu wamekuja wengi. Wale Wakikuyu wamekaa Narok na Kajiado. Kindiki akiwa Kajiado, unaona kwako na marungu na metobolewa masikio. Masai original, hao ndio nini? Wamasai wote wako kwa Ruto. Waturkana ambao walikuwa wanapenda Raila, saa hii wako na Ruto wote, Wapokoti wote. Rift Valley yote iko hivyo. So kura mtu asikuje kukwambia ati nini. Hata wakiweka Matiang'i, Wakikuyu ni kachache watapigia Matiang'i. Kura yote ni Ruto. Waluhya hawezi pigia Matiang'i sababu Matiang'i na Uhuru Kenyatta waliua watu sana. River Yala nini nini. Hawezi. Hiyo ni kweli nasema. So Ruto ako na numbers na atashinda na 60 something percent. Alafu watu mtakuja kusema tuliambiwa ati one term, ati one term. Sasa one term imekuwa nini? Ni nini imebadilika? Ni nini imebadilika? Wengi watalilia chooni, ndio mie nasema kila mara. Wengi watalilia chooni. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Sitaki kusema sana. Mshare hii maneno ifikie kila mtu. Nimeongea vizuri, nimeguruma kama simba. Mimi ndio msemo kweli. Wewe tegea Gachagua akienda Georgia, story itakuwa ni Ruto. Akienda popote, story itakuwa ni Ruto. Yeye hana kitu kingine anaambia Wakenya hata hapa Marekani. Nchi imetulia, Kenya imetulia saa hii. Bila yeye, sababu yeye ndio shida. Afadhali hata wasimruhusu, wamuwekee ile kitu asifurahi vile walifanya Miguna. Apaki hapa. Atafuta asalamu vile watu wanakuja wanatafutanga kama una beba si hapa. Akae hapa asiende nyumbani sababu yeye ndio shida. Na asipochunga atakuja fungwa. Usione simba amenyeshewa udhani ni paka. Hapana. Ruto ni kutulia, ametulia. Yeye hataki, yeye ni mwana wa Mungu. Ako very innocent. Hataki kujionyesha yeye ni tough. Hapana. Yeye ako pole pole, alinga alinga anapeleka vitu pole pole. So naona nchi imetulia sababu Gachagua ndiye sponsor ya maandamano. Yeye ndio criminal. Ati unaambia majini sasa nimewaambia msiandamane. Oh, kumbe hii maandamano ilikuwa ni yako. Yaani mtu mkubwa unafanya Wakikuyu wanapoteza mali. Your brother and sisters. Ati unataka kutafuta umaarufu, wewe ni sucha, wewe ni special. Wewe ni special, unataka kuwa kingpin, wewe ndio una control Mount Kenya. Ai! Ai! Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Yaani wewe Gachagua unataka kutanganya ati goons, ati kuna mtu alisapota goons. Na wewe mwenyewe ndio umeleta hao watu. Shame on you. Saa hii watu wanarudisha vitu wale waliiba. Na wale wanarudisha vitu ni kwa Kikuyu community ya Kagio. Eh? Community ndio inarudisha, sio Onyango, sio Moro, eh? Sio Wamarwa.
Sio Olekina, sio Mali Kasongo. Ila mtu anarudisha ni Njoroge, Kimani, Wanyoike, Wangoi. Wane walichukua mali na walichukua sababu ya Gachagua. Yaani umeharibia Wakikuyu mali zao. Alafu umekuja hapa kuambia one time, harambee one time. Bila watu kuwa na akili na nyinyi mnasema hey, one time. One time nini? Hiyo ni yenu. The president is here to stay. I'm telling you, I swear. Leo ni Sabbath. Seventh Day Adventist. Mimi kama Mkristo nimetoka kanisani na nimeomba Mungu na nikaombea nchi na nikaombea rais na nikaombea the 60 president Professor AKK, Professor AKK the 60 president ambaye ni Abraham Kithure Kindiki, Professor AKK. Nikaombea nchi nikasema tukue na amani, shetani ashindwe, Gachagua asituharibie nchi. Tuko na nchi, tuko na nchi tunaita Kenya. Sababu ya ubinafsi yake, sababu ako na hasira, aling'olewa kiti. Yaani mtu mkubwa unaenda hospitali ati umegonjeka ndio usimamishe. Wewe unaomba Mungu aina gani? Wewe na bibi yako nyinyi sio Wakristo. Nyinyi hamuna kigosho. Kama ile bibi yangu Wambui anakuwa na kigosho. Hauna kigosho kabisa. Momi, momi kabisa. Yaani wewe hauna kigosho kabisa. Ninaweza sema ukweli. Gachagua, hauna kigosho kwa roho yako. Toa Ruto kwa mdomo yako kila siku. Hakuna kitu. Umetoa Ruto nyumbani, umemleta hapa. Unamleta hapa. Kila siku unaongea juu ya mwanaume. Kwani mwanaume aina gani? Kila pahali unaenda Gachagua ni juu ya Ruto, hakuna kitu ingine. One time. Ruto must go. Aende wapi? Mbona hukuambia Uhuru Kenyatta Uhuru must go? Sababu ni Mkikuyu. Wewe ndio hiyo kabila. Mbona nyinyi hamkusema Kibaki one term, Kibaki must go? Sababu Kibaki alikuwa Mkikuyu. Sababu huyu ni Mkalenjin. Anaitwa Arap Ruto. Ruto must go. Accept other people. Accept other people now. You have to be ruled by other people. Sio ati nyinyi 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 kila siku. Hapana. Accept other people. Ati Ruto must go. Mbona hukusema Uhuru Kenyatta must go? Watu walitupwa wengi. Matiang'i alitupa watu wengi na Kibicho kwa River Yala. River Yala, River Tana. Mimi mwenyewe ningekuja wakati huu ningekufa. Walikuwa wameniweka kwa list. Ndio maana sikushika mama yangu. Sikushika mama yangu. Nilikuwa na pesa chungu nzima. Niko na chama North Carolina hapa tunaita Kenyoro, walikuwa wamenichangia pesa. Niko na chama New Jersey, walikuwa wamenichangia pesa. Kwa akaunti yangu nilikuwa na pesa. Ningeshika mamangu. Sababu ningekufa, wangenimaliza. Wakati watu walikuwa extrajudicial killings ikiendelea Kenya, mbona hamukusema Uhuru Kenyatta must go, Uhuru Kenyatta must go? Sababu ni Mkikuyu yenu. Ukabila ndio hiyo imejaa kwa kichwa. Mbona hamukusema Uhuru Kenyatta one term? Hamukusema sababu ni Mkikuyu. Huyu ni Arap Ruto, ni Mkalenjin. Vile mlisumbua, unajua hakuna watu walitesa Moi, walisumbua. Na siongei kwa ubaya, mimi nimeoa Mkikuyu. Hakuna watu waliletea shida Moi kama Wakikuyu. Hata hawakutaka kumuona akuwe president. Na ni ukweli nasema, walimletea shida sababu jina yake alikuwa anaitwa Arap Moi. Saa hii wanaleta hii shida sababu huyu ni Arap Ruto. Kindiki akikuwa sijui damu mtaleta, hapana, msimulete, huyu ni mwana wa Mungu. Professor AKK. Ala, heshimu kabila ingine. Ni ninyi wa Kisii wenzetu. Maneno ya Matiang'i kuachana, Matiang'i hana numbers. Mnafikiri Wakikuyu watapigia Matiang'i? Hapana. Hakuna. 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 Na tuache matusi. Mimi ni mzee mkubwa, wacha kuniita Choice. Mimi sio Choice, mimi naitwa COSMO CHOY. Wakisii wenzangu, nimekataa Matiang'i katakata. Matiang'i sio mtu mzuri.
Afadhali Maraga. Afadhali Maraga kuliko Matiang'i. Maraga afadhali yeye, lakini sio Matiang'i. Ai, ai, ai. Cosmo. Cosmo baby. Mseme ukweli. Tuende pole pole. Kenya ni yetu kwa Kenya. Tuende pole pole, tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuache ukabila. Tuone wenyewe kwa wenyewe. Tusiseme huyu ni muntu wa nyombo, huyu ni muntu minto. Huyu ni Nyakwaramogi. Tusiongee hiyo lugha. Tupendane sisi kwa wenyewe. Tusifuate mtu ambaye anapoteza watu sababu amekuwa impeached na hata simama kitu. Mnafuata mtu ambaye hawezi simama kiti. Yeye amewapima, anataka apate wabunge, ndiye akuja negotiate na Ruto, ndiye akuja negotiate, ndiye aseme niko na hii, niko na hii, uko na nini, nipe milioni fulani. Vile alikuwa anaitisha 10 billion apewe. Mtu anapenda pesa. Sasa anasema Karen iko na pesa mingi na Turera. Si wewe ndio umeacha hiyo pesa? Wewe ulikuwa unafanyia nini hiyo pesa? Empowerment, ulikuwa una empower watu, ulikuwa unachangia watu, hakuna. Ulikuwa na hiyo pesa umekalia, ulikuwa unakula peke yako. Unakuja unasema State House iko na dollars. Iko na dollars sababu ni story. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na hiyo pesa dollars. Wakati Kibaki alikuwa na hiyo dollars, hamukusema. Peleka, enda pole pole Gachagua. Kama umekuja Marekani, Marekani iko na wenyewe. Tumekaa Marekani miaka mingi. Usituletee meeme. Maliza uende nyumbani. Na ingewezekana tukikuwekea vikwazo na usikanyage Kenya, sababu Kenya inakaa na amani bila wewe. Lakini ikiendelea hivi, hivi karibuni tutakushika. Na I'm telling you, I'm telling you. Mimi ni serikali pia. Angalia mimi ni serikali, mimi ndio nimetafuta hii serikali. Kazi mo baby. Enda pole pole Gachagua. Toa Ruto kwa mdomo yako, ongea juu ya bibi yako vile unapendana na bibi yako. Sio ati kila siku ukiamuka ni Ruto, ni Ruto. Tumechoka. Wakenya wamechoka kusikia maneno ya Ruto. Wakenya wamechoka Gachagua kuongea juu ya mwanaume mwingine. That's it. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Sitaki kuongea sana. Nimemalizia hapo. Ndio hiyo msemo kweli, kazi mo. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Leo nimeongea bila matusi. Mshare hii kitu ifikie Gachagua, ifikie wale watu wa ukabila. Tumekataa ukabila, tupendane, tuone, tuache mambo mingi. Gachagua anatanganya watu, Gachagua ni kitu kidogo, mambo yake kwisha. Mtu ukiwa impeached, hata ukifungua chama haitakusaidia. You are impeached. Hauwezi kusimama. Hawezi akasimama kiti chameni, wana wa Mungu. Kazi mo baby, kazi mo. Easy kazi. Abana baria Abagusii bimoisi ebinge bikona korama. Obomoisi boria obosinini. Irang'ora. Obomoisi nobosagane bore obogusia okonyora bokona ase ewori yane. Obomoisi obosinini. Matiang'i tari gochiande abaisi baria irang'ora. Matiang'i nebunda, Matiang'i ase taiyo agochi omonto obwate endembe. Tiga nkorere igo. Matiang'i ase taiyo agochi Abagusii baminto. Onye gokagete ng'a Matiang'i, Abaikoyo ngochi bare gotenenera Matiang'i bamabeke abe ekerogo. Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna pahali Matiang'i anaenda. Matiang'i anatafuta naye namna ingine ndio aingie karibu na serikali. Nyinyi hamjui siasa. Matiang'i haja yake naye anataka aingie kwa serikali, hata yeye anajua. Omoisi nobosagane obo irang'ora.